Bwana, mambo vipi?
Poa poa na fresh.
Kama kawaida. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Richard Andrew, natokea Kahama.
Kahama. Kahama mpaka hapa ni umbali gani?
Kama kilomita ngapi kweli?
Kama 270.
Yaani kwa gari masaa kadhaa hivi.
Kama 200, masaa 3.
Ah, sio mbali sana. Hapo tu jino moja rock fumba macho unafika. Tuambie umefika uwanjani mapema, nini ambacho kimekupelekea kufika uwanjani mapema?
Kilichonifanya nifike mapema ni kwa sababu timu yangu inafanya vizuri. Ukiangalia kama Chama pale mpishi wa magoli, ukiangalia hapo Jobe fundi wa kufunga, anafunga kwa aina yoyote ile. Anapiga kwa kichwa, anapiga kwa mguu, anaweza kupiga hata kwa dobo. Ndio hakuna baya.
Hauna baya. Hauna baya. Kama mfano unaambiwa umsaidie benchi. Kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Jovitus Justus, natokea Kahama, ila kwa maarufu wangu najulikana kama Bwana JJ.
Sasa tufanye benchi. Watu wanakuambia bwana mshauri benchikha, watu wa mbele wa kuanza nao unaanza nao nani?
Kwa mchezo wa leo ulivyokuwa mgumu, leo naweza nikamshauri aanze na washambuliaji hata wawili. Kwa hiyo pale kama ni anaweza kaanza pale huyo Swin Jobe. Haya, tutamtafuta nani mwingine kama ikiwezekana. Kwa hiyo kule mawingi, ila mimi ningekuwa nishauri, ningeshauri nani angeanzia benchi Saido kidogo, kwa sababu anawahi kukata upepo.
Hauna baya, hauna baya, hauna baya. Kwa hilo chama alilitaja mwanao, Azam wanakufa.
Azam lazima afe kabisa. Yaani leo uteja tunaufuta kabisa kwa Azam.
Sawa, wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Paulo Amos kutoka Usagara.
Usagara.
Yeah.
Ah, kwa hilo chama ambalo litaja mwanao, hamna unaziona ni hamna ni. Kirumba hapa Azam wanakufa ngapi?
Kirumba hapa leo za kwanza tunahesabu mbili kabisa yani.
Nzuri kabisa.
Mbili kabisa afe.
Asumbui.
Yaani hakuna hata hatutishiki yani hapa tulipo.
Hauna baya. Mzee wangu sogea hapa he. Mzee, unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Chagata John, natokea Buhongwa, Mwanza.
Ongwa Mwanza. Haya, wewe hapo mzee, umefika uwanjani mapema leo, nini ambacho kimechangia kufika uwanjani mapema?
Ni uzuri wa timu yangu ninayoipenda ndio imesababisha niifuatilie. Ndio.
Utaenjoy leo kwa ambavyo umeiona timu yako
Lazima nifurahie, tunaua magoli hata 5 leo.
leo hiyo?
Leo hii.
Hauna baya. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama dada.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Bunyika wile Bunyika Badilika Center.
Ah.
Yeah.
Wewe kwa mfano leo bwana, ile dakika 90 hizi hapa hizi. Si ndio? Dakika 90 si ndio? Kwa ambavyo umeiona timu yako kwenye mechi kadhaa, umeiona. Hem, tuambie analysis yako wewe inasemaje?
Yaani hapa dakika ya kwanza tu goli kwa sababu Chama asharudi kwenye fomu yake ambayo tunaizoea. Naona yani goli la kutosha, Simba anashinda sana leo.
Leo.
Tunataka sana point, tunataka sana point.
Au sio?
Yeah.
Wewe unaitwa nani, unatokea wapi?
Bunyika natoka Magu.
Unatoka Magu.
Yeah.
Haina noma. Mwanangu vipi?
Poa, ni aje Tobi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Eugene.
Unatokea wapi?
Natokea Igunga.
Igunga. Igunga ya Singida hiyo?
Igunga Tabora hapo. Kwa kina Shilole pale.
Ah, Tabora. Ah, kwa kina Shishi. Eh bwana, chama lako kwa ambavyo umeliona kwenye mechi ambazo umezishuhudia. Hem, tuambie analysis yako au uchambuzi wako kuelekea kwenye mechi hii.
Eh bana, Benchikha ni mtu aina yake kabisa. Benchikha ni mtu wa tofauti, wachezaji wote anawaamini, anawapa nafasi, wana perform fresh kabisa. Kwa hiyo mechi ya leo naiona Simba akishinda.
Simba anaua.
Yani goli 4 kabisa tunashinda leo.
Au una baya mwana. Njoo na vuvuzela yako. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Celestini Magembe, natokea Ukerewe.
Unatokea Ukerewe. Weka hivi vizuri kidogo mzee wa Ukerewe. Ehe. Umeiona Simba vizuri msimu huu?
Yaani nimeiona, ndio maana nimetoka Ukerewe, nimevuka maji hadi mpaka Mwanza kuja kushangilia jembe langu. Yaani mimi naitwa Celestini Magembe, natokea Ukerewe. Naiamini timu yangu, ndio maana nimevuka maji kuja kuishangilia hapa. Na ninaamini Azam atapigwa kitu kizito sana leo, hata amini macho yake, kulingana na timu yangu na kocha tuliye naye mwenye viwango vikubwa.
Leo hiyo. Humo ndani humo. Sawa, tiketi ushakata.
Nilishakata mzee.
Basi mapema tukutane ndani hapo.
Asante sana.
Poa. Mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Joshua Lemi.
Unatokea wapi?
Natokea Usagara Mwanza.
Usagara.
Misungwi, wilaya Misungwi.
Misungwi. Goli la nani leo utashangilia sana leo?
Leo goli ndio tushangilia sana. Goli la Onana.
Kwa nini?
Kwa sababu Onana namkubali sana. Na ni mshambuliaji ambaye namkubali.
Hauna baya mwanangu.
Mimi sina baya.
Eh bwana, asanteni. Eh bwana.
Mimi naitwa Musa Idi. Mimi kutokea wilaya Sengerema. Anakuja mkoa wa Mwanza kuja kushangilia chama yangu, timu yangu ya Simba kubwa. Nikapenda yani huyu chama. Nile unaweka chama fundi Njobe. Anuko naomba taka goli mbili. Weka mbili, unakwambia au niko weka mbili.
Basi mbili zinapatikana inatosha.
Inatosha.
Mwanangu, kidogo tu basi tumalize, au sio?
Nakusikiliza.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani.
Amani.
Natokea Ghana mkoani.
Unatoka Ghana ndo wapi sasa hivi?
Ghana mkoani, wilaya Ukerewe.
Ukerewe.
Wanaita mkoani.
Au ndo huko unapotokea wewe?
Mimi ni msemaji wa kafu pale, naitwa Ahmed Ali Mdogo.
Ahmed Ali Mdogo.
Ya.
Mapema uwanjani, nini kimekuvutia kuja uwanjani mapema?
Kilichonivutia mimi, Usajili tulioboresha dirisha dogo, vyuma vipo. Kwa leo Azam anachezea goli 3.
Na naweka.
Anaweza kaweka Chama pale na mnyama Luis Miquissone, na waamini washikaji zangu. Onana anaweza akatupia vile vile pia. Na watu watatu wazee wa kazi.
Au sio? Tukutane ndani.
Haina noma.
Poa, hizo ni hisia za baadhi ya mashabiki kati ya wengi ambao wamejitokeza hapa nje ya uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, na kila mmoja akizungumza hisia zake na kile ambacho anahisi kitakwenda kutokea ndani ya mchezo huu au kwenye zile dakika 90. Lakini kubwa, mashabiki wa Simba wakiamini timu yao, wakiamini kwamba kikubwa tunaenda kukipata humo ndani ni zile pointi tatu ambazo tunazihitaji. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa CCM Kirumba Mwanza, asante sana.